Jambo asubuhi ya leo. Sasa leo nataka ni mara ya kwanza tena niseme asante kwa kutazama video zangu. Jambo la pili, nampa Mungu tukufu kwa kila jambo na kwa yote ambao Mungu anatuwezesha kuyafanya. Basi na video hii itabeba jinsi ya vile unaweza kutoka kwa madeni. Unaweza kutoka kwa madeni ukitumia kitunguu saumu. Kitunguu saumu ina suluhisho nyingi sana katika masuala ya kiroho na kuna mambo mengi sana unaweza kuitumia. Ila kwa leo nitakupatia ujuzi wa kuitumia uweze kutoka kwa madeni. Haijalishi ni madeni kiasi gani, ni hela kiasi gani ambayo ni mzigo kwako. Ukifuata vile nakuambia, utaweza kujiondoa kutokana na hilo deni. Unafahamu mimi kwamba nimekuwa na madeni mengi. Mke wangu amekuwa na madeni mengi sana. Lakini Mungu ametujalia tuko free kutokana na hizi mafundisho ambayo nawapatia. Na hivi saa hii nina ujasiri wa kuambia mtu mwingine, kwa sababu mtu hupeana kila akonacho. Nina ujasiri wa kuambia mtu mwingine kwamba ukifanya hivi na hivi huenda Mungu akakusaidia ukatoka kwa hii shida. Sasa leo nitakwambia vile unaweza kutumia kitunguu saumu kikatumika kama suluhisho. Kwanza uelewe nguvu za kinyume nyingi zinazunguka katika maisha yako pale kwa nyumba. Na sasa pale kwa nyumba ni vizuri kuangalia ile sehemu kabisa inavutia nguvu nyingi za giza ama nguvu za kinyume, ni sehemu zako za chooni. Sasa pale chooni ndio uangalie sana, usafishe. Hakikisha bafu lako ni safi, choo yako ni safi kabisa, imemwagiwa ile harufu nzuri inavutia. Ja pili, hakikisha kwamba choo chako kiko na kitu ya kufunika, kifuniko. Maana mara nyingi nimesha kusema mavumbuzi mengi, kama ukijisaidia katika choo kile alafu unaacha vile, basi hakina kifuniko. Wewe ufuniki, kina kifuniko lakini ufuniki, basi ina maana kwamba ni njia moja ya kunyonya mambo yako ya kifedha. Sasa fuata mausia haya. Kama choo chako hakina kifuniko, tafuta kitu ambao utakuwa unafunikia choo. Safisha iwe safi, alafu wekelea kifuniko juu. Mtu yeyote akitaka kutumia, amwambie akimaliza afunike, asiache kifuniko kikiwa wazi. Ukishasafisha choo chako kiko safi, nguvu za kinyume zikiwa zimezunguka nyumba yako, mambo ya matatizo mengi ya kinyume ndiyo yataambatana wewe. Kutakuwa na shida na mikosi na visirani na mambo mengi yataambatana na wewe kinyume, kuweza kuharibu mazingira yako kama magonjwa, umaskini, ufukara, kung'ang'ana. Visirani vingi vinakuja kwa sababu hiyo ni ishara kuonyesha nguvu za kinyume ziko kazini. Lakini nguvu ambazo ni mzuri, tunaita kwa kizungu positive energies, zikiwa ziko na wewe, mambo mema ndiyo yanavutiwa, mambo mema ndiyo yanaonekana, mipango mizuri inafunguka, milango mizuri inafunguka, njia za baraka zinafunguka. Lakini mambo mabaya yakitokea kila wakati yamekuzunguka, ina maana nguvu za kinyume ndio ziko hapo. Sasa jinsi ya kufanya nguvu za kinyume ziondoke na uvutie nguvu mzuri za fedha kuhusiana kulipa ili deni, ni utafute kitunguu saumu. Ukishaweka choo chako kimekuwa safi vizuri, bafu lako liko safi vizuri, tafuta kitunguu saumu. Utafute vipande hivi vitatu, kimoja, viwili, vitatu, alafu uandike madeni exactly ile namba ya pesa ama hela yenye unahitaji, ile hela unataka ili uweze kulipa. Sasa uandike kama benki na kudai milioni 1, andika milioni 1 hapa, tumia kalamu. Kama inakudai 500,000, andika 500,000. Ile hela unadaiwa, iwe ni chamani, iwe ni merry go round, iwe ni kutoka kwa mtu, iwe ni kwa benki, iwe ni kwa shirika lolote, basi andika. Ukishaandika, andika kwa hizo vipande, kimoja, viwili, vitatu, andika kwa kila kipande. Ukishamaliza, basi wewe chukua, uombe Mungu. Mwambie Mungu, niondoe kwa madeni, Mungu nifungulie milango, Mungu ninakataa kwa roho ya kuandamwa na madeni, Mazingira ya madeni na yakataa, maana si jambo nzuri. Madeni ni roho ya utumwa, na singependa kama mtumwa miaka yote. Ulisema nitakopesha wala sitakopa. Sasa mimi nakataa kukopa, nataka nikopeshe. Basi niondoe kwa hii roho, nitembee juu ya madeni, niwe free, niwe huru. Na ukishamwaga maombi yako kwa kile kitunguu kwa mkono, sasa vitupe vile vipande vitapo vyote, vitupe katika ile choo yako, choo chako kile tupa. Alafu finya ile button, ile maji ya flash iende na maji. Kama unafinya mara ya kwanza na flash na iende, ngojea tena maji yajae, finya mara ya pili, fanya mara tatu. Fanya tendo hilo, ukimaliza ni vizuri kulifanya saa 9 za mchana. Ni vizuri kulifanya saa 9 za mchana. Ukishamaliza tulia, anza kukaa kama mtu mwenye una deni tena. Ongea kama mtu mwenye huna deni tena. Yaani anza badilisha mazingira ya moyo wako. Ikae kama mtu mwenye ameondolewa mzigo wa deni. Wewe mwenyewe una uwezo wa kufanya hilo. Sasa ukishafanya hiyo, uwe stretch imani yako kwamba lile tendo umetenda, Mungu amesikia na Mungu atakuondolea hiyo deni. Kajilaze, katulia Mungu sasa ukue kama mtu ambaye hana deni. Hata mtu akikupigia kukujaribu, maongeo yako yabadilishwe. Usikubali kurudi kama mtu mwenye ana deni bila anaongea. Unaniamini hivi? Unisikie. Mtoto amekufa, yule mama akaweka kitandani mwa Elisha, lakini Elisha akimuuliza, je, kukwema? Akasema ni kwema. Mwanao hajambo? Hajambo. Mumeo hajambo? Hajambo. Lakini ameacha maiti wapi? Kinywa chake kimefanya nini? Kimekatalia mambo mema. Moyo wako usikubali baada ya kufanya kile kitendo ukae kama mtu mwenye baada ya kwa madeni, baada anang'ang'ana, baada ya kwa shida. Hata kama uko na shilingi 20 na mtu anakuja kukuomba, usimwambie ni hii tu niko nayo, ipeane. Hiyo ni mtihani. Ipeane, sema hii ndio niko nayo, saa hii chukua hii. Jambo lingine ambalo kama utaondoka ubadilishe, usisemenge una pesa. Usiambienge mtu kwamba sina pesa. Mtu akikuja kukopa pesa ama kuja kuitisha pesa, usijaribu kumwambia sina pesa. Mwambie kwa wakati wa sasa bado haziko, lakini nitakuangalia zikiwa tayari, nikipata nitakupigia simu. Usimwambie mtu huna pesa. Mwambie mtu bado hujaenda kuchukua. Okay? Tafuta lugha ambayo unaweza kutumia, lakini uepuke hii lugha ya kwamba sina pesa. Hiyo lugha epuka. Alafu usikae kama mtu ana madeni, kama mtu anapitia shida, kama mtu mwenye anahangaika tu duniani. Anza kukaa kama mtu ambaye ako sawa katika kila jambo. Sasa mazingira yako yatabadilika. Kati ya masaa 24 mpaka 72, ukifuata vile nimekuambia na kugarantii, naitwa Dr. Wilson Tayo, na kugarantii lazima kuna kitu kitatendeka ambacho ni ishara ya kukuondoa katika hilo deni ambalo umeandika. Naitwa Tayo, ni mzee na watoto na mke, si mtoto mdogo, wala siji hapa kwa mtandao kuchezea watu. Nimekuwepo katika Kristo miaka hii yote na niko mpaka leo. Mungu amenipa neema na mazingira haya yote na wafundisha mafundisho haya. Mengi ni yale mimi nimejua na nimeyapitia na nimeona Mungu akinifanyia. Unapeana tu kila ambacho uko nacho, kila ambacho hauna uwezo ukapatia mtu. Siwezi nikakwambia kitu ambacho sijui kama kitafanya kazi. Hii itakusaidia masaa 72 guarantee. Fuata vile nimekuambia. Deni lile ambalo uko nalo andika kitunguu saumu, uombe Mungu atakusaidia, atakutoa kwa hiyo shida. Ubarikiwe. Wafahamu kitunguu saumu ina msaada mkubwa sana kwa mambo ya kiroho. Lakini sasa leo ni hili mambo ya deni. Toka kwa deni kwa muda wa masaa 72. Mungu atakushangaza. Ubarikiwe.